Wakati Ulaya ikitikiswa na tetemeko la ardhi tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2025, huko Urusi, Russia Kamchatka, tukio lenye kuwashangaza wengi sana liliweza kutokea. Daktari walikuwa wakimfanyia upasuaji mgonjwa wa saratani. Ghafla ukuta, dari na vyombo vyote vikaanza kutikisika. Katika hali ya kawaida mtu yote angeweza kusema embu nijiokoe, lakini si kwa madaktari hawa. Walitulia kwa utulivu mkubwa, wakashika vitu vya kushika ili visiweze kupasuka na kudondoka, na operation ikaendelea kama kawaida baada ya hali kuwa shwari. Hawakumtekeza mgonjwa, waliendelea kuwa naye hatua kwa hatua mpaka operation ilipokamilika. Waliendelea na operation kana kwamba hakuna kabisa kilichotokea. Madaktari hawa walilinda maisha ya mtu mmoja kwa ujasiri wa hali ya juu kabisa. Ilikuwa ni tukio la kushangaza wengi, lakini la kuonyesha namna ambavyo madaktari wanapambania maisha ya wagonjwa. Ujasiri huu uliwafanya watu wengi duniani kuweza kuwapigia saluti, na mimi naungana nao kuweza kuwapigia saluti, kwa sababu katika hali ya hatari waliweza kutanguliza maisha ya mgonjwa pasina kuwaza maisha yao binafsi yangeweza kufikia mwisho. Gavana wa mji huo wa Kamchatka ametangaza rasmi kuwa atawapa medali na tuzo maalum wauguzi wote waliokuwepo kwenye chumba maalum cha operation. Atawapa tuzo hiyo kwa sababu ya moyo wao mkubwa wa kujitolea na kuweka maisha ya mgonjwa mbele. Tukio hili limetufundisha kitu kimoja ambacho ni cha msingi, kuwa udaktari kumbe si kazi tu peke yake, lakini inahitaji wito na moyo wa kuweza kujitolea, yaani ikimaanisha kuwa ni kujitoa kwa ajili ya maisha ya wengine hata pale maisha yako binafsi yanapokuwa hatarini. Kwa hiyo kwa wale wanaotamani kusomea udaktari, hakikisheni mnaiga mfano wa madaktari hawa. Ulikuwa nami wakili Lucas Myula nikikusogezea kwa ukaribu yale yaliyojiri katika rasi ya Kamchatka pale Urusi.